Unawezaje kuishi maisha ya ushindi? Jambo la kwanza, ili uweze kuishi maisha ya ushindi katika mazingira yote yale, ni lazima ujifunze kusamehe na ni lazima ujifunze kuomba msamaha. Hautaweza kuishi maisha ya furaha kama hujui kuachilia na kama hujui kuomba msamaha. Ili uishi maisha ya furaha bila stress, lazima ujifunze kusamehe, lazima ujifunze kuachilia, lazima ujifunze kuomba msamaha kwa watu wengine. Injili ya Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 23 na kuendelea, Biblia inasema kwamba kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kufanya ile hesabu, aliletewa mtumwa mmoja aliyekuwa anadaiwa talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye, mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, ilipo ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka magotini pa bwana wake, akaomba bwana wake amvumilie, akisema kwamba nami nitakulipa yote. Mfalme yule kwa kumwonea huruma akakubali kumsamehe, tena akamfungua, akamrehemu ile deni yake yote, akampa nafasi aendelee kuwa huru kama watu wengine. Mtumwa yule alipotoka mahali pale, akamuona mtu mmoja ambaye ni mjoli wake aliyekuwa anamdai dinari 100, akamkamata, akamshika koo, akasema, nilipe lile deni ninalokudai, wala kumuonea huruma. Kama unavyofahamu, ukiona daiwa unakuwa mpole hata kama una nguvu, lakini yule mtumwa akasahau kwamba hata yeye alikuwa anadaiwa na mfalme, lakini alisamehewa. Tena alichokuwa anadaiwa ni kikubwa kuliko anachomdai mwenzie. Akamkamata akasema, leo utanitambua. Akamkamata koo, akamwambia, leo ni lazima unilipe deni langu. Basi yule mjoli akaanguka miguuni pake, akaomba, akamsihi ya kwamba nivumilie, nami nitakulipa yote nitakapopata. Lakini bado hakutaka kumwelewa na akisahau kabisa hata yeye amesamehewa deni, lakini hakutaka kabisa kumsamehe. Akamkamata akamtupa kifungoni hata atakapolipa lile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka wakasikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni yako ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Ndiposa bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesi hata atakapolipa ile deni yake yote. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu nduguye. Ni vema kujifunza kusamehe, ni vema kujifunza kuachilia, lakini pia unaposamehe lazima nawe kuna mtu atakusamehe. Biblia inasema kwamba usitende lile jambo ambalo hupendi kutendewa, lile jambo ambalo wewe unaona kama ungefanyiwa linakuumiza, vivyo hivyo usilifanye kwa mwenzio. Jifunze kusamehe, jifunze kuachilia, maana tuko duniani, hakuna aliyekuwa mkamilifu kwa kila jambo, hakuna ambaye anajitosheleza kwa kila kitu. Tuko duniani tunategemeana. Haya maisha, hakuna ambaye anaweza kusema imefika mahali simuhitaji mtu mwingine, sihitaji watu wengine. Unaweza kusema kwamba mtu huyu hawezi kunifaa, mtu huyu ninamdai, wacha mabaya yamkute, mtu huyu amenitendea mabaya, wacha afe, mtu huyu alinikosea jambo gumu, wacha apotee, wacha amkute magumu. Lakini huwezi kujua mpango wa Mungu katika maisha yake. Huwezi kujua huyo mtu anaweza kafanyika daraja kwako katika jambo gani. Ni vizuri katika kila jambo ujifunze kusamehe, ujifunze kuachilia, hata kama mengine yanaweza kawa yanaumiza, yanakataa kabisa kutoka moyoni mwako, yanakataa kabisa kuondoka, lakini Mungu anasema kwamba ni vema unapoenda mbele zake ukauchunguza moyo wako, ukaachilia. Kama kuna jambo ambalo hujaachilia, jifunze kuliachilia. Mwambie Mungu nifundishe kusamehe, mwambie Mungu nifundishe kuomba msamaha, mwambie Mungu nifundishe kugundua kwamba hata mimi ni mwanadamu, kuna wakati nakosea, kuna wakati nawakwaza wengine, kuna wakati nafanyika kikwazo, siwezi kuonekana nafaa kwa kila mmoja. Binadamu namna alivyo, hata kama ukatenda mema yote, lipo baya moja tu ambalo linaondoa uzuri wote. Jifunze kutambua kwamba Mungu ametupa dhamana ya kutegemeana. Karibu katika maombezi, huenda huko unanisikia, lakini kuna jambo linakusumbua, kila ukitaka uliachilie linakataa, ukitaka kusamehe linakataa, ukitaka uliondoe akilini linakataa. Huenda kuna mambo magumu ulifanyiwa, huenda kuna vitendo vigumu ulifanyiwa vinaumiza moyo wako. Ukitaka uombe vile vitu vinakuja, ukitaka kusamehe vile vitu vinakuja. Nasema leo, mwambie Mungu akupe moyo wa kusamehe, mwambie Mungu akupe moyo wa kuachilia kila madhabahu ya giza ambayo imekaa katika kifua chako, ambayo imekaa katika moyo wako. Huenda uliumizwa miaka mingi, huenda ulisalitiwa miaka mingi, huenda uliteswa kipindi cha muda mrefu, lakini kile kitu bado kinakuumiza, kimeweka majeraha moyoni. Leo nakataa hiyo madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ya kutokujishusha, hiyo madhabahu ya kutokuachilia, hiyo madhabahu ya kutokuondoa lile jiwe ambalo limesimama ndani ya moyo wako. Nasema leo hiyo roho ya giza iachie moyo wako, iachie ufahamu wako, iachie akili yako. Huenda umekuwa ni mtu wa madeni, umekuwa na roho ya kukopakopa, umekuwa na roho ya kuhangaika, umekuwa na roho ya kutokulipwa madeni yako. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya giza ambayo imekuwekea uzito, ambayo imekuwekea huna thamani mbele za watu, na ikataa kwa jina la Yesu. Wacha Mungu akufungue kila madhabahu za uchawi na uganga, na zinyamazisha kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza, ewe roho ya kutokusamehe, ewe roho ya kutokuomba msamaha, ewe roho ya kutokuachilia, toka mwachie mtu huyo kwa jina la Yesu. Achia kifua hicho, achia kichwa hicho. Roho ya mawazo, roho ya mawazo, chomoka kwa jina la Yesu. Roho ya mawazo, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakukataa kwa damu ya mwana-kondoo. Amen, amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa, uliokuwa pamoja nami katika Neno kwa Maombi season namba 31. Ikiwa umebarikiwa na kuguswa na season hii, unatamani kutumia season zingine zilizokwisha kutoka na zile ambazo zinaendelea kutoka, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, lakini pia unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika jina la Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.